Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, na maisha yako hayatabaki jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia YouTube, basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukitafuta Amon Mandele kwenye YouTube, basi utapata mafundisho yangu yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, basi kila nitakapoweka mafundisho mapya utayapata na maisha yako yatakwenda kubadilika katika jina la Yesu. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo. Utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo. Utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo. Sote tunajua, kama wewe ni Mkristo, unajua kwamba kila mwaka huwa tunakuwa na sherehe ya Pasaka. Huwa tunakumbuka mateso ya Yesu Kristo. Sasa tunapokumbuka mateso ya Yesu Kristo, tusipojua kitu kilichofanyika katika ulimwengu wa roho, kwamba nini hasa kilichokuwa kinatendeka, kwamba yale mateso yalikuwa yanamaanisha nini kwa watu ambao tumeokoka. Kwa mtu yeyote ambaye ameokoka, ni vema kujua kila anaposherehekea Pasaka ajue ni kitu gani ambacho Yesu alifanya kwa ajili yake. Kwa sababu watu wengi wanateseka kwa sababu ya kutokujua kile ambacho Yesu alifanya kwa ajili yetu. Kumbuka Yesu alipokuwa pale msalabani akasema kwamba imekwisha. Imekwisha. Wakati mwingine tunaweza tukalichukulia hilo neno rahisi rahisi. Kulikuwa na kazi kubwa ambayo Yesu alifanya kwa ajili yetu ili sisi tuweze kufurahia wokovu, ili sisi tuweze kuishi maisha ya ushindi, ushindi dhidi ya dhambi, ushindi dhidi ya kila kitu, dhidi ya kila kitu. Ni kweli kila siku tunakumbuka mateso ya Yesu yaliyotokea miaka 2000 iliyopita, lakini ni vyema tukajua ni nini kilitokea, nini alichokuwa anafanya kwa ajili yetu. Ni nini alichokuwa anafanya kwa ajili yetu. Kumbuka ujumbe, kichwa cha ujumbe anasema kwamba utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo, pamoja na Kristo. Sasa tunaposoma Warumi 6 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 8, lakini nitajikita sana kwenye ule mstari wa 6, kwenye ule mstari wa 6. Mstari wa 6 unasema hivi: mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Tusitumikie dhambi tena. Kwa hiyo Paulo anaandika barua hii kwa Warumi. Anaandika barua hii kwa Warumi. Hiyo Warumi 6:6, Warumi 6:6 sasa, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo. Na kwa nini utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo? Anasema ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Tusitumikie dhambi tena. Kumbuka kwamba kabla ya Yesu Kristo kuja, wote tulikuwa tunatumikishwa na dhambi. Wote tulikuwa watumwa wa dhambi. Dhambi ilikuwa na nguvu, ilikuwa na nguvu kwenye maisha yetu. Na kwa sababu hiyo mauti ilikuwa inatawala kwa wakati huo. Kabla ya Yesu Kristo mauti ilikuwa inatawala. Lakini alipokuja Yesu Kristo, alipokuja Adamu wa pili, akaenda akatundikwa pale msalabani, akateseka kwa ajili yetu. Alipokuwa anateseka kwa ajili yetu, kuna kitu ambacho kilikuwa kinafanyika kwa ajili yetu sisi. Tulikuwa tuna uwezo wa kuishinda dhambi. Tulikuwa tuna uwezo wa kuishi maisha matakatifu. Kwa anasema Warumi 6:6 anasema kwa mkijua neno hili, mkijua neno hili. Kumbuka Hosea 4:6 anasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini pia kumbuka pia Yohana 8:32 anasema kwamba mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa sababu mkijua neno hili, kwa msisitizo pale ni kujua, ni kujua, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo. Kwa nini utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo? Kwa sababu kumbuka kwamba Biblia imesema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mtu yeyote aliyeokoka aliokoka kwa imani na anatakiwa kuendelea kuishi kwa imani. Kwa kama wewe umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima ujue kwamba utu wako wa kale, ule utu uliokuwa unakutumikisha kwenye dhambi, Ule utu ulikuwa unakutumikisha kwenye maovu ulisulubishwa pamoja na Kristo. Na kwa nini ulisulubishwa pamoja na Kristo? Ili mwili wa dhambi ubatilike, ili mwili wa dhambi uwe neutralized, ili mwili wa dhambi usiwe na nguvu tena, usiwe na nguvu tena. Na usipokuwa na nguvu tena, hautatumikia dhambi tena. Kwa sema mkijua neno hili. Je, wewe umeokoka? Lazima ujue neno hili. Lazima ujue neno hili kwamba mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Ni kweli tulikuwa watumwa wa dhambi. Ni kweli tulikuwa watumwa wa dhambi. Lakini tangu Yesu Kristo alipokuja na wewe ukaamini, ukamwamini Yesu Kristo, ukamkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaamini kwamba alifufuka, alifufuka akazikwa, alikufa akazikwa, lakini alifufuka na sasa yuko hai, na sasa yuko hai. Ujue kwamba mwili, utu wako wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo. Mwili wa dhambi ulisulubishwa pamoja na Kristo ili mwili wa dhambi ubatilike, usitumikie dhambi tena. Tangu ulipookoka dhambi haina nguvu tena kwako. Tangu ulipookoka utu wako wa kale, ule utu ambao ulikuwa unakutumikisha kwenye dhambi, ule utu ambao ulikuwa unakutumikisha kwenye maovu ulikwisha batilika, hauna nguvu tena. Wewe sio mtumwa wa dhambi tena. Wewe sio mtumwa wa dhambi tena. Wewe sio mtumwa wa dhambi tena. Sasa mkijua neno hili, mkijua neno hili, kwa sababu changamoto ya watu wengi waliookoka, kuna mambo ambayo hawajui ni kitu gani ambacho Yesu alifanya kwa ajili yao. Na kwa sababu hawajui kile ambacho Yesu alifanya kwa ajili yao, wanateseka kwenye maeneo mengi. Adui anawaonea kwenye maeneo mengi kwa kuwaaminisha vitu ambavyo sio kweli. Na wengine wanaweza kuthubutu, wanathubutu hata kusema kwamba dhambi ni ngumu sana kuishi maisha matakatifu. Mungu aliye hai, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo alisulubiwa. Yesu Kristo alisulubishwa, alisulubishwa. Na alipokuwa anasulubishwa, alisulubishwa pamoja na sisi. Na kwa nini alikuwa anasulubishwa pamoja na sisi? Ili mwili wa dhambi, ule utu wetu wa kale uliokuwa unatutumikisha kwenye dhambi, ile asili ya zamani iliyokuwa inatufanya sisi tuwe watu wa kushindwa, tutumikishwe na dhambi, ile iondoke, ili ile iondoke na asili ya Mungu iingie ndani yetu. Hasa mkijua neno hili, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo. Utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo. Na kwa nini ulisulubishwa pamoja na Kristo? Anasema ili mwili wa dhambi ubatilike, ili mwili wa dhambi usiwe na nguvu, ili mwili wa dhambi uwe neutralized, ili mwili wa dhambi uwe usiwe na nguvu, tusitumikie dhambi tena. Wewe kama umeokoka sio mtumwa wa dhambi tena. Na ndio maana Paulo akasema kwenye hii Warumi kwamba dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria bali muwe chini ya neema. Na chochote ambacho hakiwezi kukutawala maana yake hakina nguvu. Hakina nguvu. Hakina nguvu. Hakina nguvu. Kwa tulipookoka asili ya dhambi iliondoka ndani yetu. Tulipookoka asili ya dhambi iliondoka ndani yetu na asili ya Mungu iliingia ndani yetu. Tulipookoka utu wa kale ulikufa na asili ya Mungu iliingia ndani yetu. Sasa Biblia inasema mkijua neno hili, unapojua ukweli huu, huu ukweli ukuweke huru. Kama Yesu alisema kwamba mtaijua kweli na hiyo kweli itaweka huru. Unapojua kwamba utu wako wa kale ulikuwa unakutumikisha kwenye uzinzi, ulikuwa unakutumikisha kwenye uasherati, ulikuwa unakutumikisha kwenye uovu, utu wako wa kale ulikwisha sulubishwa pamoja na Kristo. Pamoja na Kristo miaka 2000 iliyopita. Kwamba asili ya Mungu sasa iko ndani yako. Asili ya Mungu sasa iko ndani yako. Ulipookoka tu, ule utu wa kale, ili asili ya zamani iliondoka ndani yako na asili ya Mungu ikaingia ndani yako. Ikaingia ndani yako. Ikaingia ndani yako. Ikaingia ndani yako. Mkijua neno hili ya kwamba utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa wewe sio mtumwa wa dhambi tena. Dhambi haina nguvu tena juu ya maisha yako. Sasa mwingine ataanza kujiuliza, sasa kwa nini bado ni dhambi nyingi zinanitumikisha? Ni kwa sababu ya kutokujua. Ni kwa sababu ya kutokujua. Ni kwa sababu ya kutokujua. Lakini ukijua kwamba utu wako wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo, ili mwili wa dhambi ubatilike, usitumikie dhambi tena, na ukawa unatafakari hili usiku na mchana, hiyo dhambi haitakutumikisha katika jina la Yesu. Hiyo dhambi haitakutumikisha katika jina la Yesu. Haitakutumikisha katika jina la Yesu. Sema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kukosa maarifa. Kwa kukosa maarifa, Hosea 4:6. Lakini Yesu akasema kwenye Yohana 8:30, Yohana 8:30, mtaijua kweli na kweli itakuweka huru, huru na dhambi. Huru na dhambi. Ukijua ukweli huu wa kwamba utu wako wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo, ili mwili wa dhambi uliokuwa nao kabla ya kuokoka ubatilishwe, usitumikie dhambi tena, hakuna dhambi itakayokutumikisha katika jina la Yesu. Wakorintho wa pili 5:7. Wakorintho wa pili 5:7 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Unapokuwa ndani ya Kristo, unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ya kale yanapita na kila kitu kinakuwa kipya. Na kila kitu kinakuwa kipya. Na kila kitu kinakuwa kipya. Baada ya kuokoka tumefanyika washirika wa tabia za uungu, washirika wa tabia ya uungu. Asili ya Mungu ipo ndani yetu. Asili ya Mungu ipo ndani yetu. Asili ya Mungu ipo ndani yetu. Utu wetu wa kale, utu wetu wa kale ulikwisha batilika. Mwili wetu wa dhambi ulikwisha batilika, ili sisi tusitumikie dhambi tena. Anasema mkijua neno hili ya kwamba utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ulisulubishwa pamoja na Yesu Kristo, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Wewe sio mtumwa wa dhambi tena katika jina la Yesu. Biblia inasema pia kwenye Wakorintho wa pili 5:7 kama hata amekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama, na tazama yamekuwa mapya. Yamekuwa mapya. Baada ya kuokoka wewe umekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na kila kitu kimekuwa kipya. Asili ya Mungu iliingia ndani yako ulipookoka. Asili ya Mungu iliingia ndani yako ulipookoka. Asili ya Mungu iliingia ndani yako ulipookoka. Lakini pia tunaposoma kwenye Petro wa pili 1:4, 1:4, unaweza kusoma kuanzia 3, lakini mimi nitaangalia ile 4. Petro wa pili 1:4 anasema tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uovu uliomo katika dunia kwa sababu ya tamaa. Anasema tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Ulipookoka umefanyika mshirika wa tabia ya uungu. Asili ya Mungu ipo ndani yako. Asili ya dhambi iliondoka ndani yako. Utu wako wa kale ulikwisha sulubishwa pamoja na Kristo. Mwili ule wa dhambi ulikuwa kutumikisha kwenye dhambi ulikwisha batilika. Ulikwisha batilika. Wewe sio mtumwa wa dhambi tena. Wewe sio mtumwa wa uzinzi tena. Wewe sio mtumwa wa uasherati tena. Wewe sio mtumwa wa uovu tena. Wewe sio mtumwa wa uongo tena. Wewe ni kiumbe kipya. Ni kiumbe kipya. Asili ya Mungu iliingia ndani yako. Wewe umefanyika kuwa mshirika wa tabia za uungu. Umefanyika kuwa mshirika wa tabia za uungu. Watu wanatarajia kuona kwamba tabia za uungu zionekane kwenye maisha yako. Zionekane kwenye maisha yako. Kumbuka tunajifunza utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo. Utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo. Na mstari wetu wa msingi ambao tulikuwa tunasimamia ni Warumi 6:6, kwamba mkijua neno hili ya kwamba utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Dhambi haina nguvu tena kwenye maisha yako. Anasema dhambi haina nguvu tena kwenye maisha yako. Na ndio maana Paulo akasema kwamba dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamui chini ya sheria. Sasa ni issue tu ya kwenye ufahamu. Kama ufahamu wako unajua kwamba dhambi ina nguvu, na ndio utaendelea kutumikishwa kwenye dhambi maisha yako yote. Hautaweza kuishi maisha matakatifu, hautaweza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, kwa sababu kwenye ufahamu wako unajua kwamba kuishi maisha matakatifu ni ngumu. Kwenye mtazamo wako unafikiri kwamba dhambi ina nguvu. Kwenye mtazamo wako unafikiri kwamba bado una asili ya dhamani, bado una utu ule wa zamani. Lakini neno linaweka wazi, Neno linaweka wazi ya kwamba mkijua neno hili, ya kwamba utu wetu wa kale, ule utu wa zamani, ile asili ya zamani iliyokuwa inatutumikisha kwenye dhambi, iliyokuwa inatutumikisha kwenye uovu, ilisulubishwa pamoja na Kristo, ilisulubishwa pamoja na Kristo. Na kwa nini ilisulubishwa pamoja na Kristo? Ili mwili wa dhambi, ili mwili wa dhambi, ule mwili uliokuwa unatutumikisha kwenye dhambi, ule mwili uliokuwa unatutumikisha kwenye maovu, ule mwili uliokuwa unatutumikisha kwenye mambo machafu, ubatilike, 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 tusitumikie dhambi tena. Kwa mwili ule uliokuwa unatutumikisha kwenye dhambi hauna nguvu tena, kwa sababu ya kile ambacho Yesu alifanya kwa ajili yetu. Wewe upo ndani ya Kristo, umekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na kila kitu kimekuwa kipya. Ulipookoka, asili ya Mungu ya kushinda dhambi, ya kuishi maisha matakatifu iliingia ndani yako. Na ndio maana waraka wa pili wa Petro 1:4 anasema tumekirimiwa ahadi kubwa mno za thamani, ambazo kwa hizo tumefanyika kuwa washirika wa tabia za uungu. Wewe ulipookoka umefanyika kuwa mshirika wa tabia ya uungu. Asili ya Mungu ipo ndani yako. Asili ya Mungu ipo ndani yako. Asili ya dhambi iliondoka na asili ya Mungu iliingia ndani yako. Kinachotakiwa ni kujua. Anza mkijua neno hili. Mkijua neno hili. Ukiujua ukweli huu na kutafakari usiku na mchana, hakuna dhambi itakayokutumikisha katika jina la Yesu. Hautatumikishwa na mambo uliyokuwa unayafanya kabla ya kuokoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Paulo akasema dhambi haitawatawala ninyi. Chochote ambacho hakiwezi kukutawala maana yake hakina nguvu. Kwa dhambi haina nguvu tena kwenye maisha yako. Dhambi haina nguvu tena kwenye maisha yako. Kwa ajili ya kile ambacho Yesu alifanya kwa ajili yetu, dhambi haina nguvu tena kwenye maisha yako. Ni kujua. Sasa watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Je, unajua kwamba dhambi haina nguvu kwenye maisha yako? Kwa sababu tatizo la watu wengi wanatumikishwa kwenye dhambi nyingi, wanatumikishwa kwenye maovu mengi, kwa sababu wanachojua ni kwamba dhambi ina nguvu, wanachojua kwamba kuishi maisha matakatifu ni ngumu. Kuishi maisha matakatifu sio ngumu. Yupo Roho Mtakatifu ndani yako. Mungu akasema atafanya jambo jipya, sheria badala ya kuandika kwenye mawe na kwenye nini, ataziandika ndani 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 ya mioyo yetu, ndani ya mioyo yetu, ndani ya mioyo yetu. Utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo. Asili ya dhambi haipo ndani yako katika jina la Yesu. Wewe sio mtumwa wa dhambi tena, bali ni mtumwa wa haki. Wewe sio mtumwa wa dhambi tena, bali wewe ni mtumwa wa Yesu Kristo peke yake. Huu kweli ukuweke huru katika jina la Yesu. Kama kulikuwa kuna dhambi na kutumikisha, kama kulikuwa kuna uovu na kutumikisha, ulikuwa na kutumikisha kwa sababu ya ujinga wako, ulikuwa na kutumikisha kwa sababu ya kutokujua kile ambacho Yesu alifanya kwa ajili yetu. Yesu akasema kwamba imekwisha, na kweli imekwisha. Utumwa wa dhambi ulikwisha pale msalabani. Wewe sio mtumwa wa dhambi tena, bali ni mtumwa wa haki. Kuanzia sasa wewe ulipookoka, uwezo wa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu uliachiliwa ndani yako. Asili ya zamani iliondoka, utu wa kale ulisulubishwa, uliondoka, mwili wa dhambi ulibatilika, ulibatilika. Sasa unao mwili ambao unaweza kumtukuza Mungu aliye hai. Utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Wewe sio mtumwa wa dhambi tena. Wewe sio mtumwa wa dhambi tena. Nasema wewe sio mtumwa wa dhambi tena. Dhambi haina nguvu tena kwenye maisha yako. Ujue ukweli huu kwamba dhambi haina nguvu tena kwenye maisha yako. Nasema dhambi haitawatawala ninyi, haitawatawala ninyi, kwa sababu mwi chini ya sheria bali muo chini ya neema. Yesu Kristo alitupa ushindi dhidi ya dhambi. Yesu Kristo alitupa ushindi dhidi ya dhambi. Na ulipookoka ukamkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, asili ya Mungu iliingia ndani yako. Utu wa kale ulisulubishwa, utu wa kale uliondoka, na asili ya Mungu ikaingia ndani yako. Asili ya dhamani iliondoka, asili ya Mungu ikaingia ndani yako. Kuanzia sasa una uwezo wa kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Hakuna dhambi yenye nguvu zaidi yako wewe. Hakuna dhambi inayokushinda. Unaweza kuishi maisha matakatifu, lakini ujue huu ukweli. Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanatumikishwa na dhambi kwa kutokujua kile ambacho Yesu alifanya kwa ajili. Watu wengi wanatumikishwa kwa dhambi kwa sababu ya kutokujua kile ambacho Yesu alifanya kwa ajili yao. Yesu aliteseka ili sisi tufurahie. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka, narudia tena, asili ya dhambi ilikushaondoka ndani yako na asili ya Mungu ipo ndani yako. Wewe sio mtumwa wa dhambi tena. Wewe sio mtumwa wa dhambi tena. Wewe ni mtumwa wa haki.
Wewe ni mtumwa wa Yesu Kristo, na Yesu aliteseka kwa ajili yako wewe, kwa ajili yangu mimi, ili dhambi isiwe na nguvu tena, na dhambi haitawali tena maisha yetu. Dhambi haitawali tena maisha yetu. Asili ya Mungu ipo ndani yetu. Asili ya Mungu ipo ndani yetu. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Ili kuendelea kupata mafundisho haya, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Kusubscribe maisha yote, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Na kama ukiyaishi, maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Nami nakutangazia katika jina la Yesu ya kwamba dhambi haitakutawala wewe katika jina la Yesu. Utu wako wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo ili mwili wa dhambi ubatilike, usitumikie dhambi tena. Usitumikie dhambi tena katika jina la Yesu. Usitumikishe na uovu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.